Right, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa wenye presenter wawili na tupo wawili pale na amazing director pale nyuma ya kamera. Tuna make sure unapata hii story in the right time, au sio? Na ni tumaini langu ya kwamba uko buheri wa afya, na iwapo una tatizo lolote la kiafya, basi kwa hisani hii kuu ya Mutembei TV and African TV tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Na sio kesi, leo tuko mahali nataka kupiga story na kiongozi mmoja kwa ajili ya mambo yanayoendelea hapa nchini, na si mwingine bali wacha nimpe nafasi aweze kujitambulisha ndio tujue what next. Sasa
Poa sana.
karibu sana mama, uko smart.
Asante. Asante, nafurahi.
Pia naona uko na kando yako kuna kiongozi pia, maybe tumpe nafasi ajitambulishe pia.
Asante sana Mutembei TV. Langu jina ni Isaiah Mng'an, kiongozi wa vijana katika kaunti la Pokot Magharibi. Karibu.
Asante.
Katika chama cha ODM.
Asante. So mama, nashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupea, ambayo unataka kuongea na Wakenya especially watu wa West, umesema West Pokot. Hebu tuambie maybe kutualika kwako ni ipi?
Nawashukuru sana kwa wito wenyu, nimewaita mmekuja, mmekuwa wepesi. Kwa majina naitwa Rhoda Katalai, nawania kiti ya Women Rep West Pokot County kwa chama cha ODM, na mimi ni kiongozi kwa chama cha ODM, mimi ni Women Link. Mimi nataka Wapokot wanipe nafasi. Wakinipa nafasi, na naomba wanipe nafasi kwa sababu mambo mengi nimeshawafanyia, na nikishaingia pale naanza na youth na wamama na wale disabled, kama kwanza kwetu wamewacha hawa nyuma, na watoto mashule hakuna maji. Hiyo ni kitu ya kwanza. Nafikiri ni hayo kwa sababu sitatoa promise mingi, na mimi nitakuwa kiongozi mwepesi ile kwanza sana sana nafanyia wamama na youth.
Okay, unajua watu wanapokuwa wanasikia mambo ya West Pokot, West Pokot ni kaunti ambayo iko na changamoto nyingi, maybe mambo ya ufugaji, jua na sometime hata vita. Sijui we kama mama kukuwa kiongozi maeneo yale, maybe unaweza tushare na Wakenya ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Ya West Pokot iko na changamoto mingi sana, watoto watu hawajaenda shule na hakuna maji. Kwanza hata manyumba wamama wanaishingi hawana nyumba. Kitu ya kwanza ni kujengea wamama nyumba, kupeleka watoto shule na kuchukua wale youth, wale hawajaenda shule, tunatafutia waende ile adult ya wasome, wajue kuandika, wajue hata kufanya biashara zao. Alafu tutafute irrigation, nitafute fadhili, tukuje tusaidie wapate irrigation, walime vitu zao, wauze, wapate ka kitu.
Jiendeleza. Na maybe kuna mtu anaweza jiuliza pale swali ule anakutazama, kwa nini umeamua kuwania kiti ya wamama? Mbona sio kiti ingine maybe juu ama MP ama MCA ama Senate? Mbona umeamua tu kuwania kiti ya wamama?
Nimeamua kuwania kiti ya wamama kwa sababu kitu moja, naona wamama, sijasema hawajapata haki, ule mwenye ako anafanya pia, lakini nataka niongeze pia wamama kila mahali wapate kujiendelesha kama kibiashara, kama kulima. Hiyo irrigation itakuwa wanawasaidia kwa sababu wanaenda maji mbali sana, na hata huko hakuna maji, wanawapeleka area zingine, unapata wanapeleka maji ile mtungi lita 10 wanauza 100. Na unajua hiyo ni kupika chakula na kufanya nini. Naona wamama wanaumia sana, ndio nimesema niwanie hiyo kiti ya wamama. Na unajua wamama wakiumia, youth pia wanaumia.
Na maybe umezungumzia suala la maji na West Pokot si ya kwamba Jikuta Kenya juzi, West Pokot ni imekuwepo tu kama kaunti zingine, Busia, Kakamega, Nyeri, whatever. But mbona mpaka saizi tunavyoongea mpaka sasa tunavyoongea West Pokot bado iko na changamoto kama maji na vitu zingine. Ni kumaanisha kwamba wale viongozi ambao mnachagua eneo ile, kama kuanzia kwa MCA, MP, Senate mpaka governor, kwani ni kuna kwamba hawajibiki kwa jambo hili au hawapati mgao wa serikali ambayo inaweza saidia wananchi wa pale wafaidike kwa vitu kama hizo maji na zinginezo?
Hapo wanaweza pata, lakini area ni kubwa, ile wana ile mpangilio. Unajua hii pesa ni kidogo, lakini ukitumia akili yako, tafute marafiki, pate marafiki, au marafiki watakusaidia, wengine watakuchimbia maji, wengine watakujengea shule, wengine watakufanyia hii, na uchanganye na hiyo hii sasa pesa kidogo natoka national. Nafikiri hapo ndio hawa viongozi yetu kidogo, lakini kwa sababu pesa hii hapa ni kidogo, hawajatafuta fadhili.
Wamefeli kidogo, Watafute urafiki, ufadhili. Okay, maybe pia ningependa niongee na kiongozi wa vijana katika West Pokot. Kama we kiongozi wa vijana katika kaunti ya West Pokot, maybe unaweza share na sisi kidogo, tuambie ni changamoto zipi mnakutana nazo ama ni changamoto zipi unakutana nazo we kama kiongozi wa vijana?
Kule Pokot Magharibi tuko na changamoto chungu nzima, na kama kiongozi wa vijana ni uongozi tu ndio imekosa, kwa sababu tukipata uelekezi mzuri tutapata kujumuika pamoja na maendeleo iweze kuendelea. Ndiposa tuko hapa pia na mama, kwa sababu ninaelewa kwamba katika wakati huu wamama na vijana ni kama kitu moja, na ningependa kulinganisha mtu yeyote ambaye ameendesha gari ambaye ni manual, kuna pedals tatu na kuna hii brake, kuna accelerator na kuna clutch. Mi ningependa kuona kwamba hii accelerator ni vijana, alafu hii brake ni wazee, alafu hii clutch ni akina mama. So ilhali tukitaka kuendelea mbio, lazima tuweke accelerator ambaye ni vijana, wawe nguzo ya mbele. Na pia ili tubadilishe hiyo mwenendo twende zaidi, lazima pia kina mama wakuwe hapo. Alafu mambo ikienda pia naye zaidi, wazee wakuwe hapo kama brake. Ndiposa tuko hapa kuona kwamba ni lazima tukue kitu kimoja ili tupate kuendelea. Katika kaunti yetu ya Pokot Magharibi, changamoto kubwa sana ni elimu. Watu wengi hawakupata masomo mapema, na shida ambayo ilileta hiyo ni ile hali ya banditry. Ingawaje saizi imepungua kabisa, kwa sababu they are doing a lot of civic education, watu waendelee kwenda shule. Ndio maana niko pia hapa kama kijana kueneza kwamba wacha watoto wetu waende shule. Hiyo ndio kitu ya maana kabisa, kwa sababu watu wakipata elimu hakuna kitu ambaye itakuwa shida, kwa sababu people will be enlightened na watapata kujua kwamba kuna kazi mingi ya kufanya kuliko hii banditry ama hii hali ya kujihusisha kwa mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tujumuishe kila mtu katika uongozi, na nikiona kabisa huko nchi yetu kwamba mtu kijana akiamka kidogo, wazee wanasema hapana, huyo bado hajatosha, bado kuna hiyo kazumba kule kwetu. Kwa hivyo ningeomba pia nanyi kama waandishi wa habari mpate kutuenezea kwamba kila mtu ako na uwezo, kila mtu ako na uwezo. Na ninafurahia sana kwa sababu nimeona pia kuna vijana huko kwetu wamejumuika, wanataka hizi viti kama ya wajumbe, kuna wanataka MCAs na kadhalika. So ni nyinyi waandishi wa habari ndio mtatusaidia kwamba kueneza hii kwamba kila mtu ako na uwezo, bora tu mradi kwamba umefikisha ule umri ambao unahitajika kikatiba. Kwa hivyo Mutembei TV tunashukuru sana, tupate kueneza hii injili ili watu wetu wapate kuona pia kuna mambo mazuri. Nikielekea kwa upande wa mama, kweli tuko na viongozi pale, but tunataka wale wako na uwepesi wa kusaidia watu. Watu wengi mara mingi wakiingia pale wanaenda kufanya ile personal interest, wanasahau kwamba wananchi ndio waliowaweka pale. Ndio maana sasa nyinyi kama watu wa media mtaleta ili tuangazie ni shida gani, ni nini inafanya viongozi wetu wakipata kiti wanasahau ni akina nani ndio walioweka pale. Ukiona wakati huu tunaelekea sasa msimu wa siasa, ndio wanarudi. Kila mtu atashika simu yako saa hizi, ndugu yangu.
Lakini immediately kura ikiisha hivi, hiyo simu haitashikwa. So ningependa kuhimiza pia kama kiongozi wa vijana tupate kushika simu kila wakati na tupate kusikia ni nini inaendelea pale. Umesikia kuna slogan za hii inaendelea nini? Sikiza wapi? Sikiza ground. Mwananchi anasema nini? Ili tupate tuendelee mzuri kwa sababu that is the main person. Asante.
Maybe ningependa kujua kutoka kwako we kama youth na leader tena. Kuna jambo umezungumzia la vijana ambao kujiingiza katika mambo ya bandit. Maybe kufikia sasa hivi we kama kiongozi umejaribu kutatua swala hili kwa njia gani?
Kabisa kama huko kwetu tumejaribu kuhamasisha civic education. Hiyo ndio kitu tunatumia sana, na kuna forums ambaye tunasema we call it mentorship. Na nashukuru sana, kuna siku hata huyu gavana wa Uasin Gishu alikuja akatusaidia pia na tukafanya hiyo mentorship. So we are trying to make our people understand that some of these things are not good. We are using what we call civic education. Even this platform, what I will urge them is let us even go and register. Because if we don't register as a voter, at the end of the day, there is no change we are going to make it. The change will come when we have our voters card. And not only having a voters card, but making sure that at the end of the day, we are going to vote. Because if we don't do that, then there's nothing we are going to change.
According to ile like a youth leader in that county, West Pokot, ni nani unaona wa kulaumiwa katika West Pokot? Kwa sababu kwa kweli kuna kaunti nyingi ambazo zimepiga hatua kimaendeleo, lakini watu wengi wanapoona West Pokot wanafeel ni kama bado iko nyuma sana. Do you think kati ya serikali za mashinani, county na serikali juu, national government, do you think ni national imefail ama ni serikali za mashinani ndio zimefail kuinua mwananchi wa pale West Pokot?
Ukweli kabisa West Pokot imekuwa chini tangu wakati tulipata uhuru. Na kwanza kabisa tuko kwa ile category ya marginalized community. So ningependa kusema tu they are trying, wanajaribu. Wanajaribu wale pale yule aliyekuwa gavana na mwenye ako saizi wanajaribu, lakini tunataka kuhimiza wafanye zaidi, na tunaomba pia hata serikali kuu wapate kuinua ile jamii ambayo imekuwa chini, ambayo njema, kwa sababu inamaanisha kwamba tunanyima pia vijana uhuru wa kufanya nini, wa kujitengeneza. Kwa hivyo jambo kama hilo si nzuri, na ningeomba yule mtu yote ambaye ako na nguvu kama huyo Oketch Salah, tunamuombea na pia aendelee kuimarisha chama, kwa sababu at the end of the day ni nini tunataka kama wanachama? Tunataka watu wakuwe wengi, si kupunguza watu. Na ikifika mahali tunapunguza watu, then inamaanisha we are not doing what the party want us to do. So any person mwenye anafanya chama yetu kwenda mbele, let us encourage him. Na ikifika mahali sasa kuna viongozi ambao pengine hawataki hiyo, then hao si wanachama kamili na si jambo nzuri kulingana na mimi kama kijana. Kwa hivyo ningeomba kwamba wale pengine viongozi wetu ambaye pengine wanatashwishi kwamba vijana wamekuja sana, pengine wanaondoa, tafadhali let's allow the D in our party to thrive. That's the democracy. Na tueneze chama yetu. Maybe Mtembei unaweza sema wacha tuende pale Pokot, tuende Turkana, tuende wapi. At the end of the day what we need is to get more people to the party, not to get people out of the party. So na ningeomba pia hata viongozi wetu kama vijana wetu ambao pengine wanaendelea kwa njia nyingine, kenye inanifurahisha hakuna mtu hata mmoja amesema anaondoka kwa chama.
Mbali na hii yote wanapigana tu ndani ndani ya chama.
Ya mbali na hiyo yote ndani, hakuna mwenye anataka kuondoka.
Okay.
Na ukiona huyu secretary general wetu bado anasema yuko ndani. Wale wengine bado wako ndani. So tunataka tuimarishe chama yetu. Furaha yangu ni ile hakuna mtu amesema anafanya nini? Anaondoka.
We kama kijana, ni nani anakuinspire katika viongozi vijana ODM?
Ndio. Kuna vijana wengi. Kuna vijana wengi. Kwa maendeleo.
Kivyovyote vile.
Babu Owino hakuwa mtu mbaya kwangu. Nilifurahia tangu alivyoanza na vile alikuwa anaendelea, nikaona pengine kijana mwenzangu, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu pengine atakuwa gavana.
What do you think akiwa party leader wako in future?
Huo wakati ikifika, we will cross the bridge once we are there.
So you are ready for that?
Every person is looking for it. And remember, we are going back to the people. Even the presidency, any person can stand. And the moment will be declared as a president, we will not have option.
But for me, any youth who is aspiring for good things, we are there.
What about Sifuna?
He is also doing good, but ningeomba tu tufanye mambo yetu kwa njia nzuri na kwa njia ya amani, kwa sababu inamaanisha pia vijana, we are growing.
What do you think about this movement called Sisi Ndio Sifuna? And ningependa kujua wewe ni Sifuna?
Mimi ni mwanachama wa ODM. Yeah.
What about this movement?
Mimi, when we are entering towards elections, there is a lot of movement which will come place. The good thing is, we are still both in our party. That's my happiness. Nobody has decided to move out of the party. As long as you are inside the party, you are my team. But if you move out of the party, then we'll think which party will you have moved to. But at the moment, we are the party.
Ma'am, what do you think about Sisi Ndio Sifuna? What do you comment about this movement? Wewe ni mama, umeona mengi, shauri vijana.
Mimi ningeambia vijana tufuate mambo ya party leader ya Linda Ground, kwa sababu saa hii sisi ni Sifuna.
Hii ground yenyu mama iko na watu kweli? Mbona wanalipwa ndio waende?
Hawajalipwa,
Wengi wanalipwa, naona kwa mtandao, mimi ni mwanahabari, nimeona mengi, watu wanapewa dhao dhao, wanaingia, lakini hii watu wanajitolea tu.
hawajalipwa.
Na pia kulingana na historia ya chama ya ODM, hakukuwahi lipwa mtu ndiye aende mkutano, sababu mimi mwenyewe nimeinteract na baba na tulishare mengi, lakini there's no day baba alilipa mtu ndiye akuje mkutano yake.
Hadithi
Lakini saa hii tunaona wengi wanafanya hivyo. Do you think hii ndio ODM? Okay, hii ODM ya leo ndio ile ODM baba aliacha, akirudi anaposema yenyewe ni hii, ama ataanza kuulizia ile yangu iko wapi?
hii ODM yenye tuko, ODM yenye baba aliwacha bado ni ya baba. Mi naomba tu hii sisi na Sifuna warudi kwa chama, waheshimu baba. Hata baba alikuwa anamheshimu, si unaona hata aliongea yake, lakini baba anaheshimu ile mtu anaongea, bora hujatoka kwa party. Lakini sasa wasitoke ile mi sitaki vijana wangu wa matusi, alafu wasiondoke warudi kwa chama, waheshimu ule Oburu ni mzee, na hata sisi wamama ndio tuliwazaa.
Matusi. Kweli.
Sasa warudi kwa party waongee, na kama watatoka waseme si natoka kwa roho safi, wapate baraka.
Kwa heshima, kwa roho safi. Za kwanza waanzishe boma yao.
Waanze boma yao na wawache ODM. ODM ni ya baba na hata hawa ni ya baba, hata Sifuna hiyo ni ya baba, hata Babu Owino ni ya baba. Tunaomba.
Maneno ya okay.
Kuna swali umeuliza kwamba hiyo ODM ya saa hii na wakati ya niko na mtazamo mwingine hivi, hata nyumbani mzee akifariki na hiyo boma kuna watoto wengi, maybe mzee akifariki kwa ghafla, inafika mahali kabla maneno isettle, kila mtu anataka kuona nitaingia wapi, nitaingia wapi.
Mambo ya urithi.
Ningependa kuambia pia kwamba hii si tofauti na kama familia. So nikiona saa hizi watu wanafurutana, but ninajua tu muda kidogo tutakuja waone kwamba this is the direction. But kwa sababu mzee aliondoka kwa njia ambayo pengine hatukutarajia, ndio maana unaona kuna huu mvutano na huyu ndugu yetu pengine Oburu, vile kwa mtazamo wa mzee Raila na ndugu yake huenda ni tofauti. Kila mtu huwa na different leadership skills. But for your question yenye umeuliza kwamba wewe unaonaje ODM wa hii wakati hii na wakati ile, huu ni wakati sasa tunafurutana. Kila mtu anasema mimi nitachukua hii, mimi nitachukua hii, lakini dakika ya mwisho of course wazee wataitwa kinyumbani waseme mambo itakaa namna gani na jambo itakuwa vyema.
Between Linda Ground na Linda Mwananchi ni gani unaona iko na watu?
Mwananchi si yako ground ama
Kuna ground haina mwananchi.
nikisema linda mwananchi, mwananchi yuko wapi?
Kwenye ground. Kwa hivyo ni nani mwenye ako sahihi between Linda Ground na Linda Mwananchi?
Wote ni wanachama wa ODM. Hiyo ndio furaha yetu. Yeah.
Kweli mmeshinda hii.
Yeah.
Okay. Sasa hivi kuna jambo linasumbua. Unajua ya kwamba ODM ni chama ambayo tunaijua ndio chama kubwa East Africa. Na ODM tunaijuanga every wakati wa election iko na flag bearer. This time ODM haina flag bearer.
Hatujafika hapo.
Ni mapema.
Ndio. Na ukisikia wanachama both Linda Mwananchi na Linda Ground, hakuna mahali wamesema kwamba watakuwa na flag bearer.
Wamesema.
Bado.
Tumesikia wenyewe wakisema wao wanamsupport Daktari William Samoei Ruto na wao kitu wanang'ang'ania tu ni power ya deputy president.
Wacha ni pengine mimi sijasikia vyema. But kulingana na mimi kuna mahali wamesema kwamba wale wa Linda Ground wamesema tunaongea na wanachama ambao wako na the same ideals. Si walisema hivyo? Wakasema kwamba wanaanza na chama cha UDA. Ikifika mahali kwamba hawataelewana, wataenda chama kingine. Ikifika mahali wataelewana pia bado wako na option ya kwenda wenyewe na kuweka presidential candidate. So for now hatujafika hapo.
You as a youth, ni nani unaona anaweza kuwa flag bearer wa ODM?
Yes. Kila mtu kwa chama chetu hako na hiyo uhuru. Mradi umefikia na kikatiba kila mtu is allowed. So itafika mahali sasa, ikifika wakati huo kwa chama chetu kuna it's a democracy.
Yes.
Yeah. And that's why you see even those who are talking on the other side, we should not victimize any person, because at the end of the day, we need to popularize our party. At the end of the day, maybe Isaiah from West Pokot will say, I want to be party leader or I want to be flag bearer. So the members, if they will endorse me, so be it. If they endorse one of our party member, so be it. Yeah.
So do you think, okay. What can I say? Okay, what do you think about him? Between, unajua wakati Mheshimiwa Raila akiwa uhai alikuwa rafiki ya Mheshimiwa Rais Ruto, at the same time alikuwa rafiki wa Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta, ambapo Raila mwenyewe alikuwa anasema hakuwahi fanya kitu chochote bila kumuinform rafiki yake Uhuru Muigai Kenyatta, na hata alisema mwenyewe kwa mdomo yake, nikimnukuu, ni Uhuru alimpigia simu akimwambia aende aongee na mwenzake ambaye ni William Ruto ili kuokoa nchi kulingana na ile machafuko na kilio yenye vijana walikuwa wametoa. Maybe we as a youth, between Uhuru Kenyatta na William Ruto, ni nani unaona alikuwa rafiki ya baba?
Yes. Unajua urafiki iko ndani ya mtu. Na urafiki hakuna kitu ya kupimia.
Okay.
Ni yeye mwenyewe ndiye anaelewa. Lakini kulingana na mimi singetaka kusema nani alikuwa rafiki zaidi. Lakini mimi ningependa kusema pengine mzee alifanya ile kitu alikuwa nimeona mbele, kwamba yale maneno ambayo alikuwa anaendelea ikiendelea, huenda hapa mbeleni hatutakuwa na nchi. Kwa ili tusikuwe na mchafuko zaidi, mzee akasimama na akasema wacha tuongee. Na hapo ndio wanasemanga panapo wazee hapaharibiki jambo. So singependa kusema kwamba ni nani alikuwa rafiki wa mzee zaidi. I think aliweka interest ya nchi ikawa mbele ya kulingana na mimi.
Na between Uhuru na Ruto, ni nani unafikiri anamaliza ODM?
Mimi siwezi nikasema, isipokuwa tu sisi kama wanachama ni mzuri sisi wenyewe tujiangalie. Tusiende, sometimes inafika mahali mtu anasema wakati umepata pengine a lot of failures unasema ni kwa sababu ya mtu fulani. Hapana. Ni mzuri sisi kama wanachama tukae chini na tujiangalie. Huenda pia sisi tuko na dosari. Okay? Na ikiwa dosari kuna kwetu, how do we rectify this? So for me, I don't like to apportion, or let us not give blame to other people. Why don't we see our own house first? Kuna ile jambo inasema usitoe, don't remove the peg from somebody's eye before ile yako. So kwa mimi ningependa tu sisi kama wanachama tukae chini na tujiangalie. Kama vijana, let us sit down. Where are we heading to? Tunaelekea wapi?
Okay, ma'am, hebu zungumzia kidogo, sijui kwanza kabla tujaenda sana, mama uko kadi? Uko kadi?
Kadi.
Eh, uko kadi? Yaani uko kura?
Okay, hebu tuzungumzie kidogo.
Baadhi ya hizo jamii ni jamii ya Pokot ama kaunti ya Pokot Magharibi. So we are doing that and I cannot apportion blame to any of them, but both of them are trying, but we want them to do more so that we can have more people representative. Like if we go to national, we have so less people who are represented as a community. And remember, tumesoma. Sometimes watu walikuwa wanasema hiyo watu walikuwa namna hii namna hii, lakini saizi you come there, we are champions for mambo ya education kwa saizi. Hata ile mambo ya HGM tuliwaachana hiyo maneno, we are now waking up. So I cannot apportion blame to either of the two governments, but let them do more and do more appointments, especially the marginalized areas. Not only Pokot, we have Turkana, we have Marsabit and these other counties. But remember, some of these problems ni zile zilianza kitambo. We are trying to correct them, and that's why we are holding our leaders into accountable so that they can see how whether youth, women, and even every person inclusive in that county, so that we can see we grow. And kumbuka pia sisi ni wafugaji. Na kama vile mama alisema za zile kuna shida ya maji. Na sana sana kenye inafanya watu wahamehame ni kutafuta lishe la wanyama wao na pia maji. So ikiwa serikali kuu na pia serikali yetu ya kaunti wakihakikisha kwamba kuna maji kwa wingi, then hiyo movement itapungua na pia watu watasoma. Ambaye inachangia watu kukosa kusoma pia ni hiyo movement. Unapata mtu amekuwa shule, mzazi anakuambia sasa tunahama na ng'ombe pale Uganda, shule inapotelea hivyo. To solve that problem is to make sure that kuna maji kwa wingi, ndio watu wasipate kuhama na wanyama. Otherwise, I want to urge the national government and the county government to up their game so that they can see how our people can improve economically, socially, and even everything, so that we can go back to other counties. Thank you.
Maybe tukirudi upande wa mama, suala hili la maji utakapofanikiwa, maana naona kwamba kuna uwezekano wewe unachukua hii kiti na jambo hili utakapokuwa umepata hii nafasi, iwapo watu wa West Pokot watakuaminia wakupe nafasi uwaongoze, swala la maji unaenda kulishughulikia vipi? Na above from swala la maji pia changamoto, unajua mtoto anapokuwa kukosa kwenda shule ni mzigo kwa mama. Mtoto anapokosa kwenda kwa shule ni mzigo wa mama. Maybe jambo hili kwa watoto kwenda shule na vile vile jambo la maji, utakapopewa nafasi kama mama unaenda kulishughulikia vipi?
Asante sana. Nikipewa nafasi, ile kitu ya kwanza nitatafuta marafiki. Nitahakikisha nimepata marafiki, makanisa, nitafute marafiki. Tuanze na maji, tuanze na shule. Alafu hizo zingine, alafu youths. Kwanza ni maji. Hiyo nitahakikisha mara hiyo mwaka moja nikishakuwa nimeshaweka maji.
Okay. Na oh, sorry, sorry.
Nimeshaweka maji na pia nitakuwa rafiki na national government pia wanisaidie na marafiki pia.
Na pia mama, kuna jambo ambalo itakuwa mbaya tukilisahau nyuma, especially katika jamii yenyu hii ya Kimasai, ya Pokot. Kuna hili suala la ukeketaji. Maybe unaweza share na sisi kufikia sasa, kabla upewe nafasi ya kuongoza wenzako kule, maybe kuna hatua yoyote umejaribu kupigana hili swala, au ukipata nafasi ya kukua kiongozi katika eneo hili utapigana nalo kivipi mama?
Tumechukua hatua kidogo, lakini sasa si unajua kama hauna power huwezi fikia yote, lakini ni kama West Pokot tumejaribu na watoto wale waliokolewa wako sahi shule, na hiyo shule yenye wako hakuna chakula, hawana hata hizo pads, hawana. Nikipata tu nitaenda kuhimiza wale bado, lakini ni kama hakuna. Sasa ni wale wako hiyo shule, niende niwasaidie, nitafute watu ya education, niwaongeleshe, wasaidie hiyo shule, wasponsor watoto wasome mzuri, na wafensi wakae, kwa sababu hawataenda makwao, hawarudi huko,
Okay.
Wasome vizuri, wapate makazi yao, baadaye wakuwe kitu muhimu kwa jamii, kwa sababu Pokot wanaonanga mtoto msichana haina ile value. Lakini sasa wakisoma ndio watajua, na wamejua kwa wengine sahi.
Maybe
Pengine ningechangia pia hiyo hali ya ukeketaji kwa saizi imepungua, na ni jambo gani ambaye pengine imepunguza hii hali ya ukeketaji? Ni hiyo masomo.
Na maybe imepungua kwa asilimia ngapi?
Kwa saizi ningeamini imepungua kwa iko chini ya maybe chini ya 10% ambao pengine bado wanafanya hiyo, na pia wanafanya kwa ile hali ya kuficha, kujificha, hakuna ile hadharani kama kitambo. Halafu jambo lingine pia ambaye pengine imesaidia, this devolution has really worked for so many counties. In fact, if there is something that we can say the 2010 constitution has really done, is about the constitution. And that is why we are here to celebrate our party. And not only our party, our party, the late Raila Odinga. May his soul rest in peace, because he was the one who really stood for it.
Hapo hapo tu kwa party. Ningependa sasa tuingie hapo kwa party kidogo. Maybe kama youth leader, kifo ya baba ilikupata vipi? Uliichukuliaje ama ilikuumiza kivipi kama kijana, kama youth ambaye alikuwa, kama mtu ambaye alikuwa anakuinspire kisiasa?
Kweli kabisa mimi binafsi iliniumiza sana sana, kwa sababu huo ndio mzee tulikuwa naona kwamba ni yeye ndiye aliyekuwa mtetezi wetu, si kwa vijana tu peke yao, bali ni kwa Wakenya wote. Na hata uliona jinsi wakati hiyo taarifa ya kifo chake ilitangazwa, watu wote walikuwa na simanzi. Sisi kama Pokot Magharibi, alikuwa mtu wa karibu kwetu. Remember hatukuwa na mtu ambaye alikuwa amechaguliwa kwa chama chetu pale, na mzee alipata kura zaidi ya 70,000 pale bila mtu yoyote kuelektiwa. So hiyo inamaanisha alikuwa na nguvu sana pale. Hiyo kifo chake ilituumiza kabisa, na tukaona kwamba ni kama hatuna mtetezi. But kulingana ile nguvu alitupea, ndio maana hata tunasimama hapa na hiyo ujasiri ambaye pengine alitufunza akatueleza tujisimamie, na zile sheria ambaye tulipitisha pale 2010 ndio inatusaidia, kwa sababu hiyo sheria ni kali kuwili, inakata pande zote. So tunashukuru sana kwa hayo, na pengine kama kuna legacy ambayo mzee ameenda nayo ni hiyo ya kuleta maybe multipartyism, na cha muhimu zaidi ambaye tumefeel mpaka sisi wakazi wa Pokot ni hiyo 2010 constitution, kwa sababu yale maendeleo imekuja pale, kama sio ukatuzi hatungezipata. Kwa hivyo tuna uchungu zaidi. Kwanza huyu mama mwenzetu, kuna wakati mzee alikuwa anapigia simu, anatuita, tunakaa chini. Saa hizi hatuna huyo mtu. Ndio maana we are trying now to come up. Lakini hiyo nguvu ndio tuna ujasiri tuko nayo.
Maybe kwa yule ambaye party leader ambaye mko naye sasa na ambaye ni nduguye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, maybe uhusiano wake na wa jamii ya West Pokot ikoaje ukicompare na hapo nyuma na ndugu yake?
Kwa saizi ameingia juzi, na pengine bado tunamsihi ikiwa ataweza kuona interview apate kujua kwamba kuna wafuasi wa chama pale Pokot Magharibi. Mzee alikuwa karibu na sisi, alikuwa anapiga simu, tungeomba hata wale wako wandani wake. Ninaamini chama bado ni moja kwa saizi. Bado chama ni moja. Na ningeomba huyo mzee pia naye aangalie mahali mzee alikuwa anaegemea. Pale Pokot Magharibi wako na wafuasi wengi sana na watu wanaongoja direction.
Do you think that Mzee Oburu hata akiweza kiatu cha ndugu ambaye ni Raila?
Ninaamini sana kila mtu ana kiatu chake, maybe kadri ya uwezo wake atajaribu, tutaiona. Tumeona ya ndugu yake. Kwa saizi tunamuombea. Na ile kitu ningehimiza kama mimi kijana, ningeomba kwamba aweke watu wetu wa chama kiwe kitu kimoja. Kwa sababu nguvu yetu ni wakati tuko pamoja. Na tukitengana dakika ya mwisho hatutafaulu. But tukiwa kitu kimoja tutafaulu. Na yale malengo tunahitaji tutafaulu wakati tuko one strong team. Thank you.
Mama, maybe kifo ya baba ilikupataje?
Hey. Kifo ya baba ilinipata vibaya kwa sababu tulikuwa tunaongeanga mara kwa mara. Kwanza siku hiyo akiwa Dubai tukaongea. Akasema tuliongea, ilikuwa Sunday siku. Akasema atakuja hii wiki.
Kuje tupange maneno ya chama. Ilikuwa tupange tu chama, tusimamishe chama vizuri. Sasa wakati yenye nilisikia, unajua hiyo mara ya kwanza ilikuwa rumors. Na yeye akaniambia hao hata wanataka kuniua.
Ye mwenye, baba mwenyewe.
Yeye mwenyewe akasema wachana. Nikamuuliza, wewe nilipiga simu jana kuchukua, ndio nimepiga. Kaandika message huko haya, akasema hao watu wamezoea kuniua. Hiyo ni watu ya social media.
Nani hao sasa? Okay.
Akasema niko sawa kabisa. Sasa hiyo Wednesday tarehe 10 saa 12 watu ya media ya kwetu wananipigia simu, tunasikia hii maneno ni ukweli. Mimi nikamwambia kwendeni huko. Baba ako hata tuliongea juu juu, hatujamaliza siku mbili. Kidogo kidogo wanapiga simu, wakapiga simu mpaka sasa nika confirm kwa chama, kwa party. Nikapigia director ashiki simu, nikapigia mwingine anaitwa Moses Wasto, akaniambia baba ametuacha. Ai, ile naumiza. Kwa sababu sioni kama West Pokot tuko na baba yake, baba ya rafiki ya baba ya Raila. Walikuwa naye parliament, walikuwa naye kwa hiyo chama, hata kuna viti ya baba alikuwa naye, tukalete Capitoline tukapatia baba Raila viti ya babake. Hiyo mzee anaitwa JB. Hata jana alinipigia simu anasema hakuna mtu sasa anaongea naye. Na ni kweli sisi hakuna mtu, tumebaki tu na simu. Hakuna mtu anaongea na sisi. Yaani tumebaki tu. Tunaomba party leader yetu Oburu akae kama ndugu yake. Najue kuna jamii yake West Pokot County. West Pokot County katika Rift Valley sisi ndio tunapiganga hata price anajua, hata saa anaulizanga hii kura zote inatoka hapa. Anapatanga 63 70.
Masuala ambayo vijana walitoa Gen Z ambayo ni watoto wako, masuala yale waliyatoa na kufikia sasa wengi wakauliwa. We kama mzazi, na si tu mzazi, we ni mzazi kiongozi, jambo hili liko vipi ambalo na ni serikali ambayo si nyinyi kama ODM mnaisapoti kwa saa hii, na kifo ya wale vijana mingi ilitokana na hii serikali, maybe ujumbe wako ni gani?
Mimi kama mama bado nasikia uchungu sana. Lakini wakati baba alikaa na rais, kuna mambo walisikizana. Nafikiri rais aka anatengeneza hiyo. Na nashukuru hata saa hii hakuna mtu, hakuna yule ameumia. Nataka kushukuru rais hapo kidogo. Na nataka kazi ile maneno ya vijana wale waliuliwa, angalie hiyo family kabla next year. Na nafikiri kiongozi yetu Oburu atakuja kutuambia hiyo maneno yote, kwa sababu sisi kama wanachama asili baba, wenye tuko nyuma ya baba, tuna vile tulichagua Oburu juzi. Sasa yeye ndio tunatuma aongee na ndugu yake, akuja atuambie wamefika wapi, wamefika wapi. Nafikiri hiyo tumewachia yeye, lakini kama mama nasikia uchungu sana, kwa sababu hata kijana wangu pia aliumizwa.
Wako wa kuzaa
Yangu ako saa first born.
aliumia?
Aliumia.
Okay, pole sana. Na hebu chukua hii nafasi uongeleshe kijana wako Salah, na kijana huyu ana nia na roho ya kusaidia vijana wenzake na kuhakikisha ambaye ndiye kijana wa pekee wa baba aliacha na mwenye ako na nia kuhakikisha chama ya baba yake haianguki. Ameamua kutumia rasilimali zake kuinua chama, na nachukua hii nafasi umuongeleshe na pia ushauri wale ambao wanampiga vita.
Nashukuru sana huyu kijana Salah. Wakati baba aliniita hapa hotel Serena, Nikaenda kukutana na Salah na baba. Alafu siku ya pili tukakutana tukiwa na Oparanya. Mimi nataka hii kijana iko roho safi sana. Na haendi kando na chama. Hata kuna siku baba alikuwa ameita Wapokot 60. Salah tukaenda hoteli ingine inaitwa Bomaini. Sasa baba alikuwa akuje. Na siku hiyo mwili ilizidi, ikafika saa 2 akakuwa amepanda ndege. Akachukua simu ya Salah na kuweka volume. Kaongea na Wapokot yote, akasalimia na kilugha. Na akasema mimi naenda matibabu, nyinyi mkae na mtoto yangu. Mimi naenda matibabu, nikirudi nitakuja kuwapata. Mimi nataka kuambia hii ni chama tumelelewa naye. Nimekuwa mzee nikiwa ndani. Sisi tunataka watu ya kuingia kwa chama kusupport. Hakuna mtu ameenda nje ya chama. Na kama Salah wakati aliingia West Pokot juzi, chama ndio imejulikana. Amebrand ma t-shirt, amesaidia watu. Sasa mimi naomba ule anapiga. Saa hii si watu ya kupigana na mtu mwenye anakuja kusupport chama. Yeye amekuja na roho yake na ile roho ya baba. Na sisi wenye tulikuwa na baba karibu ndio tunamjua Salah vizuri, na baba alituambia huyu ni kijana yake. Sasa sisi tunaomba chama, tunaomba wenye wanapiga yeye, tafadhali. Watu ya huko nje wasione sisi naye tumekuwa kibinafsi. Na Salah ni mtoto mzuri sana. Na mimi naomba chama, mimi naomba kama hawa wanakataa waende basi huko kwao. Wacha kuje West Pokot, sisi watu wa West Pokot tumempokea. Aingie kwa chama na support West Pokot. Na hao waone na macho yao vile ana support chama West Pokot. Na hata baba akiwa kwa kaburi anafurahi, anacheka. Hiyo ndio ombi langu, mimi naomba party. Na mimi naomba party usijaribu kupiga mtu mwenye anakuja kusaidia party. Kwa sababu hata wewe mwenyewe huwezi print matisha tukalete. Huwezi, ukiambiwa iko mkutano mahali huwezi lete. Na kama kuna mtu anasaidia na ni ya party, hapo tuko na shida wapi? Mimi kama mama ya West Pokot, mimi nachukua Salah kama mtoto yangu. Na nitaenda kwa party, waniandikie barua na director na kina Gladys Wanga, nichukue kirasmi afanye maneno ground huko West Pokot. Sababu sasa hatuna baba. Wache akue baba ya West Pokot.
Asante sana. Maybe tukimalizia youth leader, maybe chukua nafasi tu ongea na youth mwenzako ambaye kijana mwenzako ambaye ana roho ya kusaidia chama na vijana wenzake kwa kutumia kile kidogo ako nacho kuchange vijana wenzake. Oketch Salah.
Nashukuru sana, kama vile mama amesema saizi, huyu ndugu wetu amekuja pale kwetu, na tukiongea saizi kuna tournament ambaye ameanzisha pale Pokot, na kenye inanifurahisha zaidi ni kwamba akifika pale aje tu bure. Kuna hizo nembo za chama, kuna t-shirts, kuna kofia, kuna nini, so you feel kwamba party iko pale. So ningeomba sana kwamba ikiwa kuna mtu yoyote ambaye ako tayari kuimarisha chama yetu, karibu, including you people, karibuni, kwa sababu
Sasa sisi kama West Pokot, wacha tuseme tu kama sisi West Pokot tumeumia sana, na bado hata hiyo kitu haijarudi. Sasa hata kutoka baba aende, mwili zetu haijakuwa poa, tunaenda off on off on hivyo, kwa sababu unakaa hakuna mtu unapigia simu siku, hakuna mtu anakuambia enda hivi enda hivi. Unaona tumebaki ni chama tu. Saa hii director ndio tunaongea nayo tu. Director Ongwena anatuambia muende hivi muende hivi. Huyo ndio tumebaki naye. Na Oburu hajakaa chini bado asettle.
Aseto.
Alafu sasa tunataka yeye pia akae kama ndugu yake.
Na we kama mwana ODM na we ni mama, na wanasema kwamba anayejua uchungu ya mtoto ni mama, na kuna ile kidogo vita kidogo tunaweza sema iko ndani ya ODM, na wale ambao wanapigwa vita pale na vijana wako, Especially tuko na kijana ambaye ni Edwin Sifuna ambaye ni Secretary General wa chama, akifuatwa na Babu Owino na ndugu zake wengine, na yule pia Senator Osotsi ambaye aliondolewa katika chama. Maybe maoni yako katika suala kaa hili maybe ni lipi? Ama unapoona hili jambo likifanyika akati mzee ameondoka, inakupea picha gani?
Hapo inanipea picha mbaya hapo kidogo, lakini sasa vijana, naomba tu hao vijana, na sababu ni vijana yangu, warudi waongee na party leader yetu Oburu hana maneno, kwa sababu tuweke legacy ya baba. Hatuwezi kaona kwa chama na kutoka baba akue, sijawahi ona kitu kama hii. Sasa naomba hao vijana waende waketi na party leader, ile wataamua na party leader, sisi party leader akituita tuko nyuma yake, kwa sababu hatuwezi hii chama ya ODM kutoka tutengeneze. Kwanza mimi niliingia nikiwa na 15 years.
15 years.
Nimekaa na baba mpaka saa hii. Hata Mama Ida nimekaa na yeye mpaka watoto wangu wakazaliwa mpaka saa hii. Sasa mimi naomba tu hii vijana tusiharibu chama yenye tumetoka mbali. Hii chama tumeumia, sisi wengine tumelala ndani, sisi wengine maandamano ikikuja wanakuja kwangu, na baba hajawahi sema tuende mahali. Sasa hawa vijana, naomba tu hawa vijana warudi, tutengeneze chama yetu, waongee na party leader, alafu watuite twende pamoja, na itakuwa mzuri, hata baba mahali yako atafurahi. Lakini sasa wakiwa kando na ni vijana, baba hawezi kusikia mzuri.
Wacha tuongee na kijana mwenzao. Jambo hili ambalo ndugu kama youth leader wa West Pokot, vita ndani ya ODM na wanayepigwa vita ni vijana wenzako kama Edwin Sifuna, Babu Owino. Wewe kama youth leader unalichukuliaje?
Mimi kama kiongozi ama kama kijana, jambo la utengano kweli sifurahii. Na wakati mzee pengine alikuwa bado ako hai, kuna jambo alikuwa anasema uongozi wa kesho ama uongozi ni wa vijana. Na mimi singekataa pia wachukue ama wapendekeze ile fiti ambayo wanahitaji. Ni jambo la maana. Lakini ningeomba tufanye kwa njia njema. Kwa sababu pia mimi kuna wakati wanasema vijana ni viongozi wa kesho. Na wa sahi atakuwa ni nani? Tunataka pia tupate hizo viketi, lakini tufanye kwa njia ambayo ni nzuri. Tusipate malumbano katika chama yetu. Kwa sababu kuna mahali mzee alisema kwamba the word D kwa hiyo chama yetu kuna demokrasia. Na ninaamini kwamba kuna ile personal statements za mtu na kuna zile za chama. Wacha tutenganishe yale maoni ya mtu binafsi na maoni ya chama. Tufuate ile ya chama, na ikiwa kama kuna mtu ako na maoni yake, hata mzee naye alikuwa anakubaliana. So kuna ile maoni ya mtu kibinafsi na kuna ile maoni ya chama. Wakati chama wamekaa pamoja na walete jambo, basi ikiwa bado tuko kwa hiyo chama tufuate hiyo, kwa sababu hapo ndio tuko. Kwa hivyo ningeomba kwamba vijana wenzangu tufanye siasa yetu kwa njia nzuri, kwa njia ya heshima, ili pia ni wananchi ndio tunaenda kuomba hawa kura. Isikuwe ni
Maybe mtu anaweza kama we kama kiongozi wa vijana katika West Pokot, maybe watu wangetaka kujua inakuwaje Oburu kuteuliwa kama party leader ni kumaanisha pale vijana hamuna uwezo ya kuongoza chama?
Hapana, haimaanishi kwamba tuna uwezo. Pengine kwa mara ya kwanza jinsi kwa mtazamo wangu ilikuwa ni what we call interim. Na juzi wakati wamefanya hiyo NDC ni